Somo ambalo tumekuwa tunatembea nalo toka siku ya Jumatatu inasema unaposubiri majibu ya maombi yako kwa Mungu au unaposubiri hatima yako kutoka kwa Mungu, usiondoke kwenye wito. Usiondoke kwenye wito. Na tumekuwa tunasoma kitabu kile cha Luka mlango ule wa pili mstari wa 36 na wa 38 na Luka mlango wa kwanza mstari ule wa 5 hadi wa 13. Na katika mistari hii tuliona habari za watu, mpaka jana tulikuwa tumeshaona habari za watu watatu. Sitatamani kusoma kwa sababu ya muda ili tukimbizane na muda. Ila kwenye Luka 1:5 tuliona habari ya kuhani aliyeitwa Zekaria na mke wake Elizabeth ambao walikaa kwa muda mrefu bila kuwa na baraka ya mtoto. Lakini tunaona kwamba neno linatuambia walikuwa ni watu wenye haki, ni watu waliomcha Bwana, ni watu waliomtumikia Mungu kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Mungu siku isiyo na jina alimjibu Zekaria. Alimjibu sio Zekaria akiwa anaomba mtoto, alimjibu Zekaria wakati akiwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Nikakwambia kwamba ukiwa unaendelea kusubiri kesho yako au ile hatima Mungu aliyokusudia kwako au yale mambo uliyomwomba Mungu kwa muda mrefu, usiondoke kwenye wito Mungu aliyokupa. Watu wengi wanafanya makosa kuona kwamba Mungu amechelewa, basi wanaondoka. Wanaondoka, wanaacha kile kitu Mungu alichoambiwa wafanye. No, hatutakiwi kufanya hivyo. Zekaria alitumika kwa uaminifu mpaka Mungu akaja akamwambia Zekaria, mtoto wako unaenda kumpokea. Na akawa ni mtoto ambaye hakuwa mtoto wa kawaida, alikuwa ni mtoto mtumishi mkubwa wa Mungu. Lakini pia jana nikakwambia habari za mama mmoja alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel. Nikakwambia mama alikuwa ni mjane kulingana na neno katika Luka 2:25 hadi 32. Ni mama mjane, alikaa katika ujane miaka 84. Aliolewa akakaa na mke wake, mume wake miaka 7, mume akafa. Lakini miaka aliokaa kwenye ujane ni miaka 84. Kwenye hiyo miaka 84 neno linatuambia alikaa kanisani akifunga na kuomba. Biblia inasema alikuwa ni mjane, mwanamke mwenye miaka mingi. Kwa hiyo miaka yake ilikuwa ni zaidi ya 90 na kitu. She was praying earnestly, kwa nguvu, kwa mzigo, akiitamania ahadi ya Bwana ya kwamba Mungu ataleta ukombozi. Aliomba yule mama. Nikakwambia maombi ya Hana yalifanya Yesu, yalimtengenezea mazingira Yesu kuzaliwa na kuweza kulindwa dhidi ya hila za kina Herode na kina nani. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuone. Jana nilikwambia kabisa, nikamwambia changamoto unaopitia isikuondoe kwenye wito. Chukua tu mfano wa yule mama, alikuwa ni mjane, lakini alikaa kwenye kusudi la kuomba kwa habari ya ujio wa Yesu mpaka ukatimia. Sasa watu wengi wanafanya makosa, akiona yeye ana changamoto tu, hata akiambiwa muombe fulani, anapita mahali pagumu, anasema yangu yenyewe amenishinda, mimi nianze kuombea wengine. No, namna ufalme wa Mungu unavyo operate, yani ni tofauti na namna za kiwanadamu kabisa. Naomba nikwambie, Mungu akitaka kukuvusha wewe kiuchumi, naongea na watu hapa, kuna watu Mungu ana maneno, ana neno lenu. Mungu akitaka kukuvusha wewe kiuchumi, atakuletea mzigo wa kutoa. Atakuletea mzigo wa kutoa, na huo mzigo utakaa kwako kiasi kwamba usipotoa unaona kama vile unaumwa. Njia za Mungu za kutenda kazi sio kama za wanadamu. Nimeliona hilo likitokea kwenye maisha yangu sana. Yesu alisema mahali jilindeni na choyo, uzima wa mtu hauko katika mali alizonazo. Alikuwa anajaribu kutuambia nini? Tusitegemee vile tunavyoviona, maana means za Mungu za kuoperate sio kama za wanadamu. Anasema katika Isaya 55, njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu. Ukiwa kwenye uhitaji mkubwa ndipo Mungu atakwambia toa. Alimwambia mjane wa Sarepta, toa unga wako, toa mafuta yako, mpikie Elia.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikapita kwenye changamoto kubwa, namwambia Mungu sijui hata kesho navukaje kwenye hili. Labda ni kwenye huduma hapa, tuna kosti, tunaingia muda mwingi. Wakati namuuliza Mungu nafanyaje, ataniambia Lydia, katoe sadaka kwenye huduma fulani, au kwa mtumishi fulani, au kwa mama fulani mjane, au kwa yatima fulani. The moment tunapotoa na shangaa ninapata breakthrough kwenye ile jambo ambalo nilikuwa naomba. Sasa njia za Mungu sio zetu, kwamba mimi nina shida basi siwezi kufanya kingine, nitapambana na shida yangu. No. Kupitia hiyo shida yako Mungu anataka akajidhihirishe. Leo nataka tumwangalie mtu mwingine. Nilikwambia kwamba wakati ukiwa unasubiri ile hatima yako ambayo Mungu amekuahidia, au wakati unasubiria majibu ya maombi yako, usiondoke kwenye wito. Nikakwambia kwamba umeumbwa kuwa jibu. Tuliona habari ya Zekaria, tukaona habari ya Ana binti Fanuel, lakini natamani tumwangalie Ibrahim kwa namna ya tofauti kidogo siku ya leo. Ibrahim. Watu wengi tunamjua Ibrahim ni baba wa imani. Lakini unafikiri misuli ya imani aliipata wapi? Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abraham kipindi hicho alikuwa bado hajaanza kuitwa Ibrahim. Yuko katikati ya nchi ya babake Harani. Na Mungu anamwambia toka katikati ya nchi, toka katikati ya nyumba ya babako, nenda mpaka nchi nitakayokuelekeza. Alafu anasema ukifika kwenye nchi, anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sasa nataka tuone kitu hapa. Anasema nitakufanya wewe taifa kubwa. Alafu anasema nitakubariki. Hata wale wanaokubariki nitawabariki, wanaokulaani nitawalaani. Ninachotaka uone hapa ni nini? Wakati unamsubiri Mungu kwenye hatima aliyokuambia, unahitaji kuwa na imani. Unahitaji kuwa na imani. Tukisoma Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza, neno linasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inafanya kazi na picha ya ndani uliyoiona. Imani inafanya kazi na kitu ambacho umekiona ndani ya moyo wako, picha uliyoiona ndani ya moyo wako ambayo haijawa dhahiri bado. Kwa hiyo kitu ambacho hakimeshatokea, imani haipo. Yaani imani huwa iko kazini wakati kitu hakijatokea, lakini wewe unaamini kitatokea. Ni kana kwamba kimeshatokea. Unaanza kuishi kama vile kimetokea. Haleluya. Ibrahim alikuwa amebeba majibu ya dunia nzima. Unasema Lydia, umesema nini? Anasema na katika wewe. Anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nimekwambia kuna vitu viwili hapa. Once you are waiting for the miracle, unasubiri destiny au kitu ambacho Mungu tayari alishakiweka ndani yako na akakwambia Lydia, hichi ni cha kwako, Jenny hiki ni cha kwako, Gabriel hichi ni cha kwako. Kile kitu ambacho Mungu alishakiweka ndani yako, Kuna vitu viwili unahitaji kuendelea kuhakikisha vipo live. Cha kwanza nimekuambia, endelea kusimama kwenye wito na uwe jibu kwa wengine. Ninajua kwamba Ibrahim anapoambiwa wewe katika wewe jamaa zote za dunia zitajibarikia, ni kwamba ndani ya Ibrahim alikuwa ameibeba dunia ambayo bado alikuwa hajaizaa. Lakini kwa kiwango kidogo alitakiwa kuendelea kusimama na kuwa jibu kwa njia ya nini? Njia ya imani. Hello. Kwa njia ya imani. Sasa njia ya imani inakupa nini? Imani inakupa nguvu. Imani inakupa kuweza kustahimili hata mambo yanapokuwa ni magumu. Imani inakupa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakupa uvumilivu. Ukisoma Mwanzo 15:4-6. Mwanzo 15:4-6, neno lasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim ameshatoka Kanani, na kipindi ameingia kule Harani, sorry, ameshatoka Harani ameingia Kanani. Amekaa miaka imeshafika 10, bado hajapata mtoto. Hajapata mtoto. Ibrahim akaanza kuona kama vile ahadi ya Mungu haitatimia. Lakini Mungu akamtokea kwa mara nyingine akamwambia Ibrahim, angalia. Maki Ibrahim alifika anamwambia Mungu, atakayerithi kwenye nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Mungu akamwambia, angalia angani, ndege, nani, nyota zilivyo nyingi. Baharini, mchanga wa baharini, mnajua wale ambao mmekaa maeneo yenye bahari, ni mwingi ajabu. Ananiambia ndivyo, anamwambia uzao wako utakuwa hivyo. Mungu alikuwa anajaribu kuendelea kuimarisha imani ya Ibrahim. Anajaribu kumtengenezea picha ya ndani Ibrahim. Anapomwambia uzao wako utakuwa kama nyota za angani, mchanga wa baharini, alikuwa anajaribu kuleta picha ndani. Sijui kama unaelewa. Alikuwa anaweka picha ya uzao wa Ibrahim ndani ya moyo wa Ibrahim. Sasa ile picha ambayo Ibrahim alipewa ndani, neno linasema akamwamini Mungu, Mungu akamhesabia haki. Mtu wa Mungu, naomba unisikilize kwa makini hapa. Watu wengi wamepishana na miujiza yao kwa kushindwa kutengeneza picha ya ndani, ambayo hiyo picha ya ndani itahitaji kitendo cha imani ili kuizaa nje. Halo. Mbona hivi vitu watu tunavifanya, lakini ikifika kwenye masuala ya imani tunapata shida? Kwa mtu ambaye amejenga nyumba anaelewa hichi kitu ninachosema. Nakumbuka miaka ile tumeoana na mume wangu ya 2007 nafikiri. Tumekaa, tulikuwa tunakaa nyumba ya kupanga. Tukakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tukasema hapana. Nikamwambia mume wangu, I said we have to have our own house. Tutaendaje? Tukaenda, lakini ninachotaka niseme ni hivi. Tukakaa, tukasema tuchore ramani. Akachora ramani. Mume wangu bahati nzuri anaweza kufanya hivyo vitu. Akachora ramani. Siku anatoka kazini akaniambia, mama, ramani hii hapa. Tukaanza kukaa. Namwambia mimi napenda sebule kubwa. Oh, akasema kwa hiyo hapa inabidi nikaongeze vipimo hivi. Kaambia yeye. Tukaingia chooni, tukasema hiki hapa kinatosha. Tukaingia jikoni, kaambia baba, mimi nikiwa jikoni sipendi kupika, nilikuwa nimejibana bana. Tuongeze jiko. Tukaenda tukaongeza upana wa jiko, tukatengeneza ile ramani vizuri. Alafu baadaye sasa tulipopata fedha tukamuita sasa mjenzi. Sasa tunapoongea kwa habari ya imani, ni kama ile ramani ambayo umeichora kwenye karatasi ya nyumba.
Alafu unakuja sasa kuanza, unapoanza kujenga ile ramani imetoka kwenye karatasi imeanza kuwa halisi. Na imani ndio kazi yake. Picha ya ndani ambayo unayo ili izaliwe inahitaji imani. Picha ya ndani, ramani uliopewa ndani ya maisha ambayo Mungu amekusudia ili iweze kuzaliwa nje inahitaji kitendo cha imani. Kama unaweza kufanya kwenye nyumba, ukachora ramani kabla hujaanza kujenga nyumba, kwa nini inapokuja swala la hatima ya maisha yako, kwa nini inapokuja swala la hatima ya utumishi Mungu alokupa, popote pale, ni kazi, ni elimu, ni watoto wako, kwa nini utamani kuona picha ya mwisho ukatembea na imani mpaka ile picha ikawa halisi kama nyumba inavyokuwa halisi? Ibrahim anaambiwa angalia nyota, akaziangalia mchanga, imagine, afu akaambiwa ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Mungu akitaka kukutengenezea kitu atatengeneza kwanza picha ya ndani. Kuna vitu viwili vinaitwa vision and sight. Vision inatakiwa itangulie sight. Picha unayokuwa nayo ndani inakusaidia hata mazingira yakisema no, wewe bado unaiona ile picha. Zekaria aliendelea kumtumikia Mungu ndani, nikiamini kwamba alikuwa anasema nitakaa niwe na mtoto. Kwa hiyo hakutoka kwenye wito, akaendelea kukaa kwenye wito, hakulalamika. Ibrahim alipomwamini Mungu, neno lasema akahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka au unapoenda mbele za Mungu kwa habari ya jambo fulani, mengine ni ulishasemeshwa, mengine ndio unautafuta uso wa Mungu. Mungu saa nyingine mara nyingi haji moja kwa moja akakwambia haya, umeomba pesa hizo hapo. Unaweza ukamwambia Mungu nibariki kiuchumi, akakuletea picha ya kiwanda. Anapokuletea picha ya kiwanda ndani, anataka nini? Anataka uamini. Ukishakuwa na kitendo tu cha imani, anasema unahesabiwa haki. Kuhesabiwa haki maana yake nini? Lile jambo linachukuliwa tayari ni lako. Kwa hiyo unapokuwa hapo, tunaongeza kitu kingine. Uliomba, ukakaa kwenye wito, hukuondoka kwenye wito, umeendelea kuwa jibu, kwa sababu ninaamini hata hilo jambo, hiyo picha Mungu anaweka ndani yako inakuja kuleta majibu kwa watu wengine. Sikia, Ibrahim alipoambiwa uzao wako ni kama mchanga wa baharini, ni kama nyota za angani, Mungu anamwambia katika jamaa zote za dunia watajibarikia kupitia kwako. Sikia, Ibrahim alikuwa ni jibu kwa dunia nzima. Sasa wewe ni jibu kwa dunia nzima, lakini usipoamini kile kitu, au ni jibu kwa watu wengi, usipoamini kile kitu Mungu anachokusemesha hakitatokea. Kwa hiyo hutaweza kufanikiwa kuwa jibu kwa wengi. Utaendelea kuwa labda jibu kwenye maisha yako au jibu kwenye kafamilia kako. Unapomwamini Mungu kwa habari ya kile anachokusemesha, unaanza sasa kuizaa ile picha taratibu. At the end of the day, ile picha ikizaliwa ikawa halisi, kama ambavyo nilikwambia, nyumba inatoka kwenye ramani inakuja kujengwa. Oh, ghafla tunaingia ndani tunakaa. Lakini aliyetengeneza ile ramani alianza na imani na kitendo cha imani. Picha ya mwisho Mungu anayokupa au maono Mungu anayokupa yamebeba majibu ya watu wengi. Yamebeba majibu ya watu wengi. Sijui kama unaelewa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 22. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu imagine wewe umesemeshwa kwa habari ya ofisi unakofanya kazi. Mifumo haijakaa vizuri. Umekuwa ni muombaji kwenye hiyo ofisi, unaomba sana. Mifumo haijakaa vizuri. Mungu akakuonyesha kwamba one day wewe unaenda kuwa mkurugenzi wa hiyo organization. Afu ukaanza kusema, mimi hapa bado tu niko huku chini hivi, nitakuwaje mkurugenzi?
Umeomba, unamwambia Mungu, Mungu ninaomba badilisha hiyo ofisi, badilisha hiyo ofisi, watu wanaonewa. Mungu badilisha hii mifumo, watu wanakula rushwa. Afu Mungu anakuambia wewe you are the next director, au utakuja kuwa director, au utakuja kuwa waziri, au utakuja kuwa, afu unaanza kusema hapana. Ukifanya hivyo unaenda kuua majibu ya wengi, kwa sababu yamkini wewe ukiweza kusimama kwenye maombi, ukasimama kwa imani, kuna watu utakapokuja ku acquire ile position, kuna watu wengi sana haki zao watapewa. Kuna watu wengi sana wataweza kufanikiwa kupitia wewe kukaa pale, kwa sababu unamjua Mungu na unatenda haki. Sasa watu wengi Mungu anapoambia wewe ndio utakuwa au wewe utafanya hiki, wanasema hapana, mimi hapana, nikijiangalia hapana. No, umebeba majibu ya wengi. Hiyo picha ng'ang'ana mpaka izaliwe. Ng'ang'ana mpaka izaliwe. Hezekia anamwambia Isaya kupitia wajumbe wake, kamwambieni nabii Isaya, wana wa karibu kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo. Alikuwa anamaanisha nini? Hezekia walikuwa wamezungukwa na mfalme wa Ashuru, anataka kuwapiga, anataka kuwateka. Oh, Hezekia katika ulimwengu wa roho anaona picha ya kushinda ile vita, lakini akijiangalia anamuona mfalme wa Ashuru ana silaha, ana jeshi kubwa, ana washirika wake. Hezekia anaona ndani nina ushindi, lakini nje mazingira yanapiga kelele. Haya mazingira ya nje hayanipi alama ya kushinda hata kidogo. Akasema no, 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 no. Sitakiwi kukata tamaa. Nimepiga magoti mbele za Bwana, ameshanionyesha ndani kuna ushindi na ninaona kuna kitu kinazaliwa. Ninachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuongeza nguvu kutoka kwa nabii. Anamwambia mjumbe wake, nenda kwa nabii Isaya, mwambie wana wa karibu kuzaliwa, nguvu za kuwazaa hazipo. Walipojoin nguvu na Isaya, Isaya akaomba akaona, akamwambia nendeni kamwambie Hezekia hatapigana, kwa sababu mfalme wa Babeli atakapokuja atapigwa, atarudi kwake, ataenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu inahitajika kutoa kitu kilichoko ndani kukileta nje. Watu wengi wao wanafikia hizo moment, anatakiwa akajitenge hata aombe. Anasema nitafanyaje? Sina muda. Inapofika kipindi cha kuzaa vitu, sikia wamama ambao mmebeba mimba miezi 9 mnajua. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu utaenda tu. Wa kwanza, wa pili, wa kwanza ni kama vile una kitu, lakini unaanza kuona vichefuchefu, unaona nini. Wa pili, wa tatu, wa nne utaanza kusikia mtoto anacheza, kumbe nina nakumbuka nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza, sasa nilikuwa sijawahi ku experience. Tumeenda, nimefika ile miezi 4, siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunatoka kazini na mume wangu, tulikuwa kwenye gari. Nikasikia kitu kimepita huku tumboni kama mjusi chwa, niliruka, tuko katikati ya foleni. Nikaruka, Sasa ile nimeruka kidogo mume wangu agonge, asema nini? Nikamwambia kuna kitu kimeruka huku tumboni. Haleluya, kumbe ni mtoto alikuwa anacheza. Okay, nilikuwa natoa mfano, wanawake wajawazito wanajua hiki kitu. Utaenda, mtoto ataanza kucheza, atafika, atakuwa sasa kiasi kwamba huwezi hata kulala vizuri, huwezi kutembea. Utaenda, utaenda, ikifika miezi 9, huku ulikuwa unakula, unapalilia, ukiwa na hamu ya mshikaki unakula, ukiwa na hamu ya tembele unakula, unadagaa, unakula, ameshakuwa sasa anahitajika kutoka. Oh, ukifika pale leba kuna nguvu huwa inakuja ambayo haijulikani. Sasa waliozaa kwa operation hizo nguvu hawazijui. Mimi nimetokea kuzaa kwa operation, lakini mtoto wa kwanza nilipita process yote ile ya kuzaa, bahati mbaya nikashindwa, nikampelekwa kwenye theater. Kuna nguvu inakuja ya kusukuma, chupa inapasuka, ile nguvu inakuja yenyewe, wala huambiwi sukuma, unasukuma. Sasa Hezekia anasema wana wa karibu na kuzaliwa, nguvu ya kuwazaa haipo. Kwa nini na relate nguvu ya kuzaa na imani? Kuna vitu ambavyo ukiwa unasubiri majibu kutoka kwa Bwana vinatengenezwa picha kwenye moyo wako, na hivyo vitu ili kuvizaa unahitaji nguvu ya imani. Nguvu ya imani inakusaidia kutoka Kutoa kitu kutoka ndani kukileta nje, tunaanza kuona kumbe huyu dada ana kampuni, kumbe huyu dada ana orphanage center, kumbe huyu mama ana biashara ya aina hii, oh, kumbe huyu dada yuko. Lakini ulianza kuona ndani. Haleluya. Sasa wakati ukiwa unasubiri hapo ile nguvu ya kuzaa hicho kitu, Mungu anahakikisha hakuachi. Unaposubiri majibu yako mpaka ufike kule Mungu anakotaka, Mungu anahakikisha hakuachi, atakutia moyo kama alivyomtia Ibrahim. Angalia angani, angalia huku. Sasa tumalize na hiki kitabu cha Mwanzo 22. Kuna watu Mungu anasema nao asubuhi ya leo. Mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Kabla tujaenda mbele kidogo, nataka uone hiki kitu. Kwenye ile 15 ilikuwa na kuonyesha jinsi Ibrahim alivyosemeshwa na Mungu kwa habari ya mchanga na nyota, ukafananishwa na uzao wake. Afu neno linasema Ibrahim akamwamini Mungu akahesabiwa haki yake. Ikapita tena miaka hapa. Halo. Ikapita tena miaka. Kwa sababu wakati Isaka anazaliwa tayari Ibrahim na Sara hapa Sara alimshawishi mume wake akazaa mtoto anaitwa Ishmael. Huyu mtoto alikuwa na miaka 13. Tuko pamoja wapendwa? Sasa nilichotaka hapa uone ni nini? Ibrahim aliambiwa atoke Harani, akaambiwa kwamba utakuwa taifa. Mara mwanzoni akafikiri taifa ni yule Mdameski, akaambiwa hapana, ni mtoto atakayetoka kwenye tumbo lako, kwenye viuno vyako. Ukisoma Amplified Bible anasema from your own body. Kwa hiyo own body ukisoma, mwanaume mwenyewe hawezi kuzaa mtoto. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema mwanamke na mwanaume waliokuwa mke na mume waliofunga ndoa ni mwili mmoja. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Ibrahim, wewe na Sara ndo nitatoa mtoto ambaye atafanya uwe taifa. Tuko pamoja wapendwa? Sasa mimi nina uhakika Ibrahim alikuwa anajiuliza, sasa hilo taifa linatokeaje? Linatokeaje? Nimeshampata Isaka, nimemzaa na miaka 100, Sara na miaka 90. Afu ninaambiwa tutakuwa kama mchanga wa baharini, tutakuwa kama nyota za angani. How comes? Sometimes God is joking. No, God is not joking. Ameshampata Isaka na anajua kabisa kwa namna tulivyo wazee uwezekano wa kupata mtoto mwingine ili waje kuwa wengi haupo. Sasa ina maana Isaka ndo atakuwa taifa. Mungu akamwambia, mtoe mtoto wako. Ninarudi kwenye kile kipengele nilichokuambia. Wakati ukiwa unasubiri ile destiny kubwa, ukiwa unasubiri majibu ya maombi yako yenye maajabu ya kutisha, Mungu atataka ufanye kitu ambacho saa ingine kitaumiza nafsi yako. Saa ingine atataka ufanye kitu ambacho ni cha niseme cha kijinga labda. Lydia, unasema nini? Anamwambia mtoe Isaka. Mtoe Isaka mwanao wa pekee. Na hapa Mungu alikuwa anajaribu kutupa picha ya wokovu, ya kwamba Mungu baadaye alikuja kumtoa Yesu ambaye ni mwanae wa nini? Wa pekee. Lakini alitumia picha ya Ibrahim. Anamwambia mtoe Isaka mwanao wa pekee. Nilichojifunza ni nini watu wa Mungu? Twende mstari wa 15 hadi 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Ngoja kwanza nianzie hapa juu kidogo, mahali kidogo. Au nitaelezea. Ngoja tuendelee hapo. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim ameshamzaa Isaka, na hisi na kipindi hicho akawa anampenda sana Isaka yeye na Sara. Mungu akamwambia Isaka is not yours, Isaka is my son, mlete madhabahuni. Ibrahim na hapana mahali tunaona walishauriana na Sara. Naamini wangeshauriana na Sara, Sara angemwekea stop order. Wanasheria wanajua kitu kinaitwa stop order, zuio, amri ya zuio kwamba hamna kutoka na mtoto wangu wa pekee hapa ndani. Ibrahim, tutagombana. Kwa hiyo Ibrahim akafanya kimya kimya, akaondoka na mtoto, akaenda akapanda. Mtoto mnajua maswali alimuuliza babake, sasa tunaenda tutapata wapi kondoo? Na inaonekana Isaka alikuwa ameshazoeshwa kutoa sadaka. Wazazi mnaonisikiliza, wafundisheni watoto wenu ibada. Nataka muwe na watoto wenye mambo makubwa, watoto wakubwa duniani, watoto ambao watamheshimu Mungu. Wafundishe kuanzia chini. Kwa hiyo Isaka alikuwa anajua hadi procedure za kutoa sadaka. Ibrahim akamwambia Bwana atajipatia. Nataka kabla sijaenda na kwenda upate hii point. Jifunze kujinenea utabiri wako. Jifunze kujitabiria. Na ndio maana kila mara tukiomba hapa asubuhi ninakwambia tamka baraka, jitamkie hiki, jitamkie hiki, jitamkie, kwa sababu neno leo tumesoma mtu atashibishwa matunda ya nini? Ya kinywa chake. Kwa hiyo Ibrahim akasema Bwana atajipatia sadaka. Akafika akamweka Isaka kwenye madhabahu aliyoitengeneza. The moment anataka kumchoma kisu, Bwana akampa sadaka ya kondoo. Lakini kumbuka, madhabahu ambayo Ibrahim alikuwa ameshaitengeneza, akamweka Isaka juu, kana kwamba kwa picha alikuwa ameshamtoa Isaka madhabahuni. Alishamtoa kwenye moyo wake akamweka kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo alipomuinua pale akamrudisha, akamchukua yule kondoo, tayari kilikuwa ni kitendo ambacho Isaka alishabadilishwa. Sio Isaka tena yule ambaye alikuwa mtoto wa Ibrahim, alikuwa ni Isaka mtoto wa Mungu, taifa kubwa. Chochote unachompa Mungu madhabahuni huwa anakimultiply, anakizidisha. Mungu wetu ana tabia ya kuzidisha vitu. Nikakwambia kuna kipindi unaweza ukawa unatamania muujiza kutoka kwa Bwana. Mungu anakuambia toa kile ulichonacho. We unasema mimi ndicho nilichobaki nacho. Sikia, chochote unachopeleka kwa Bwana huwa Mungu ana tabia ya kukizidisha. Akikurudishia, kama ulipeleka kimoja, atakurudishia viko mara 10, mara 100, mara 5. Niliwahi kuwapa ushuhuda nikamwambia Mungu alisemesha mpaka tunakujia hapa kukuletea vipindi online. Sio kwamba tuliibuka tu. Tulikuwa tunapita kipindi kigumu sana. Mungu akaniambia, Lydia, it's time kutoa gari kama sadaka. Ni kitu kilinisumbua, lakini tulipotoa Mungu akatupa muujiza mkubwa. Mara nne ile gari. Mungu ana watu wake anawasemeshaga. Ndo tukakufikia mpaka sasa hivi tunaenda dunia nzima. Mwaka huu nafikiri mwezi, yani mimi muujiza huwa inatokea kila siku, kwa hiyo saa nyingine mpaka namuogopa Mungu. Ngoja nikupe mmoja. Kuna mwezi nilikuwa nasubiri, nina bili za umeme za huduma, nina bili za internet, nina nini. Nikamwambia Mungu, how am I going to go? Kwa sababu Mungu alishaniambia do my work. Nikamwambia Mungu sijui cha kufanya. Jumapili nilikuwa nimeenda kanisani, akaja mama mmoja anatoka kanisa lingine, usharika mwingine. Akawa yule mama akasema katika kanisa letu tunajenga madhabahu kwa sasa hivi tumejenga kanisa jipya, tuko kwenye stage ya kutengeneza madhabahu. Kwa hiyo nina kila mzee wa kanisa kwenye hilo huo usharika wao anatakiwa awe na zamu ya kuhimiza kutoa sadaka. Kwa hiyo huwa wanaenda wanatafuta fedha. Kwa hiyo akasema mimi nimeandika kitabu changu, nina kiuza na sadaka nitakayopata ni kwa ajili ya madhabahu. Niko kwenye kiti. Kumbuka nilikuwa nina hela ndogo sana. Ilikuwa only 100,000 ninayo. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, Lydia, kipindi hicho ndo tunataka kutengeneza hii madhabahu ambayo tunaitumia hapa mnaiona.
Wale ambao mmekuwa mnatufuatilia toka mwaka jana, tulikuwa tunatumia chumba na mlikuwa mnaona pazia la kijani. Sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa tunatumia chumba, ndio Mungu ameshaniambia Lydia, tengeneza madhabahu. Kutengeneza madhabahu ilikuwa inaenda kwenye milioni 5 na kitu. Kwa hiyo nafanyaje? Sasa nikiwa pale, yule dada amekuja anatengeneza madhabahu kanisani kwake. Roho Mtakatifu akaniambia, kapande ile 100,000 ulionayo. Wewe si unatengeneza madhabahu ndio, kapande ile 100,000. Oh, nikamwambia Mungu sawa, kanunue kitabu kwa 100,000. Nikaenda nikachukua kile kitabu kwa 100,000. Wakati nachukua kile kitabu ninadaiwa bili huku za nini na nini na nini kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mbele. Nimechukua kile kitabu, nimelipa. Kesho yake nafika ofisini, mama mmoja nafikiri yuko Moshi, akanipigia simu, akaniambia, mtumishi, ninaomba akaunti yako. Nikamtumia akaunti. Baada ya muda akaweka shilingi milioni 1. Sikumbuka ni jana nimeambiwa hivyo. Wiki inayofuata ashangaa kuna mtu akaniambia, ulisema unatengeneza madhabahu, akanipa 500,000. Mwingine akafanya hivi. Ndani ya mwezi mmoja na nusu madhabahu ikawa tayari. Nimesema unaposubiria muujiza wa Bwana, kuna vitu Mungu atakuletea kuvifanya. Usidharau hivyo vitu. Nina shuhuda nyingi, siwezi kukueleza zote, lakini najaribu kukutia moyo na kukutia hamasa. Hivi vitu vilivyoandikwa kwenye Biblia ni kweli na amini. Ni kweli na amini. Tukiamua kusema tusimame kwenye neno, tutaishi maisha ambayo hatujawahi kuishi. Kwenye kazi tunazofanya tutatumia nguvu kidogo na maarifa mengi ya kimungu kuliko tunavyofikiri. Kuna watu hapa mmejiunderestimate, mmejiona nyie ni kama mapanzi. Walisema wana wa Israeli walipoenda kupeleleza ile nchi. Lakini nakwambia ndani yako kuna jitu kubwa. You are a giant because Jesus Christ is in you. Yeye ambaye aliubeba ulimwengu kwenye mabega yake akasema imekwisha, yumo ndani yako. Hawezi kukuacha ukaishi maisha ya substandard. All the time wanamwambia Mungu, mimi hapa nilipo ninapita. I see the great destiny in front of me. Anayeamini huwa siku zote anamwambia Bwana, kama ambavyo umesema ya kwamba mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, ninashinda kwa sababu uko ndani yangu. Wewe uliushinda ulimwengu na mimi nimeushinda ulimwengu. Ukiamini katika neno la Bwana, ukiamini katika ahadi zake, zote zitaenda kutimia. Zitatimia. Unaposubiri majibu ya maombi yako, unapoisubiri ile destiny Mungu aliyokupa, hakikisha unatii, hakikisha unasimama, unaendelea kuwajibu, unaweka na imani kazini. Nguvu ya imani ni lazima ipasisti mazingira ambayo unayaona. Haijalishi unaona jangwa, kuna saa Mungu atakwambia vitu awkward kabisa. Alimwambia Musa, mbele yako mnaona bahari, we una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia piga hiyo fimbo. Kuna saa utatakiwa kwa imani yako upige maji. Oh. Wale ambao mmekuwa mnanisikiliza, nilikwambia mimi nimeanza kufundisha nafikiri 2016. Nilikuwa naandika masomo kidogo kidogo tu Facebook. Mungu baadaye akaniambia, Lydia, anza kurekodi. Na rekodi kasimu kale kadogo, nikiweka kipindi cha dakika 1 simu imejaa. Nikatoka hapo, Mungu akaniambia nunua, tafuta simu nyingine ambayo unaweza ukatengeneza kipindi hadi cha dakika 10. Nikaanza kutafuta simu, nikitengeneza vipindi, nikirusha vipindi. Mamangu mmoja, Mungu amrehemu, alishafariki, akawa ananiambia, Lydia, sasa mwanangu una masomo mazuri, lakini sasa kuna saa picha inabaki iko hivi, imekaa hivi, hebu tafuta jinsi ya kufanya. Nikasema sasa nafanyeje? Nikaenda nikanunua ka stendi kale kadogo kamezani, nikawa naika simu yangu ninajirekodi. Saa nyingine nafanya vipindi Instagram asubuhi nilianza kusema Amka na Rehoboth asubuhi kwenye Instagram, ninaenda na kasimu kangu kale. Leo tunakuletea picha nzuri. Picha ndani Mungu anakupa. Kuna saa utaanza kwenye the lowest stage. We unaona nini?
Unasema nini? Unaamini nini? Mazingira unaopitia sikukatishe tamaa. Haijalishi majibu yamechelewa kiasi gani, kaa kwenye wito, weka imani kazini, endelea kuomba, endelea kuwajibu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza. Sante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, ninaomba wale ambao imani zao zimeenda chini ukaziinue tena. Wanafunzi wako walisema Yesu awaongezee imani. Walisema tuongezee imani Bwana. Nasi tunaomba utuongezee imani. Ongeza imani kwa yule mama, ongeza imani kwa yule baba. Yamkini mazingira anayopitia hayaendani kabisa na maono uliompa Bwana. Yamkini mazingira na hali anazopitia zimefika mahali zimemkatisha tamaa, lakini wewe ni Mungu unaishi, Mungu usiyeshindwa, ni Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu wetu, neno lako linasema ufalme wako hautetemeshwi. Mazingira tunayopitia hayatetemeshi, hayakubadilishi wewe Mungu, lakini sisi tunahitaji kujiconnect na nguvu zako. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja asubuhi ya leo aungamanishwe na nguvu zako na madhabahu yako ya mbinguni isiyofanyika kwa mikono, akahuishwe nafsi yake, akaimarishwe imani yake, akapate kusimama kwa namna ya ajabu, ili Bwana akapate kuwa baraka ndani yake, wengi wakajibarikie ndani yake, watu wakaona utukufu wako. Kwa kuwa Bwana, yeyote aliyekupokea alibadilishwa, alibadilishwa kila kitu. Nami ninaomba Bwana ukatupe imani, imani ya kuhamisha milima, imani ya kufanya mambo makubwa, imani ya kutoka kwenye nothing to somebody. Naomba neema yako katika siku ya leo. Mguse kila mmoja wetu anayeachilia sadaka yake asubuhi ya leo, ukambariki, ukamzidishe. Katika jina la Yesu, ongoza hatua zetu popote tutakapokanyaga, wema wako ukapate kuonekana. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 na 0714 60 72 42. Namba zote zina jina la Lydia Mcharo. Namba ya kwanza yenye 88 ni Vodacom M-Pesa na namba ya pili ni Tigo Pesa. Amen. Basi kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, share link unapoanza kipindi, hebu share kwa wengine ili tuweze kupata maarifa na kuomba pamoja.